Yaani shida kwamba Mtunza ni rafiki yangu mimi.
We niangalie mimi. We si mtu mkubwa una akili?
Ndio, mimi ni mtu mzima.
Si una akili timamu?
Ndio.
Alafu ninavyokujua wewe una akili kuliko hata mimi.
Yaani hili swali limekuwa geni sana kwangu. Labda nipe muda kidogo nifikirie, alafu nitakupa majibu.
Wewe hujawahi kuwa na mtu wewe?
Yaani mtu nishai kuwa naye, lakini sasa tatizo linaanzia kwa Mtunza na wewe, alafu ikahama kuja mpaka kwangu.
Wewe usijali bana, niangalie mimi. Alafu nimekuletea zawadi.
Umeniletea zawadi?
Kama hutojali ni sawa.
Sawa, hakuna mtu anayekataa zawadi.
Lakini mimi nahitaji kuwa na wewe. Si unaonaje?
Sawa.
Umekubali? Usinidanganye, mimi waga sidanganyi. Sawa?
Sawa.
Hebu chukua hizi, nimekununulia simu.
Hii itakuwa ya kwangu?
Kila kitu kimo humu. Sawa? Chukua. Chukua. Hamna shida, usijali. Sawa? Za kwako hizo nimekupa.
Niseme tu nikushukuru sana kwa zawadi hii ulionipa.
Basi poa, nashukuru. Haya, mimi niondoke, sawa? Ngoja nikuache.
Pia majukumu mema.
Haya.
Lakini mzee wangu, haitopendeza tunakaa hapa nje wakati ndani kuna sehemu ya kukaa.
Ndani siingii. Nilichokifuata ni kimoja tu, nipe hela yangu.
Lakini kama unavyojua, najua kuwa kabisa siku ambazo umenipatia zimeisha. Unajua Mwenyezi Mungu unapokuwa unapanga jambo, naye pia anapangua. Kwa hiyo issue zangu nilivyokuwa nimezipangilia hazijaenda sawa. Kwa hiyo naomba tena univumilie au uniongeze siku zingine niweze kukutafutia pesa yako.
Ninachotaka ni hela yangu.
Kwa nini usiwe muelewa? Hapo mwanzo nilikwambia kwamba familia yangu kuna mambo ambayo yaliingiliana yakawa sio mazuri. Nikawa nimeyumba kiuchumi. Nikakwambia kwamba nivumilie, ukawa umenipa siku mbili. Siku mbili ni chache mzee wangu. Mimi nilikuwa nakuomba unipe wiki mbili ili nipambane nikupatie pesa yako.
Wiki mbili? Hata dakika mbili sikupi. Naomba hela yangu.
Mbona kuna kama mtu ambaye kidogo unatembea, una mawazo, una stress, shida nini?
Bah, kaka acha. Na changamoto. Yaani na changamoto kubwa.
Ndio.
Nakumbuka ile mara ya mwisho tunazungumza, nikakwambia na changamoto mpaka utakaporudi. Nilikuwa na mengi kaka. Ila nashukuru kwanza nimekutana na wewe.
Changamoto ni kawaida kwa binadamu. Hebu nieleze ni changamoto gani hizo ambazo unazipitia mpaka zinasababisha unatembea una mawazo na kuna kama kwa mbali unazungumza mwenyewe, ndugu yangu.
Kaka ulinishauri, nikawa nimekuelewa. Lakini kilichokuja kutokea mimi si niliacha familia.
Ndio.
Nikaamua kuacha mke wangu, nikamwacha na mwanangu, nikawakataa. Sasa dakika za mwisho kila nikiangalia huko sioni mafanikio. Kila nikiangalia huko sioni mafanikio. Nikawa najiuliza, kaka alinishauri hivi na hivi. Yawezekana labda mishangazi yake ni tofauti na nayoipata mimi.
Naomba hela yangu.
Kwa sasa mimi pesa sina. Maana hata serikali huwa inatoa miezi mitatu. Iweje unanipa siku mbili?
Pozi mtupu. Siku tatu ilinisaidia kujenga hiyo serikali.
Sasa mzee, sikiza nikwambie.
Ingia ndani.
Ndani siingii.
Ingia ndani. Leta hela yangu au funguo. Harakisha.
Yaani huko na kuelekea huko.
Harakisha.
Tagombana mzee wangu.
Yule naye mshangazi akawa mkali, ndiye kuwa naye makelele kibao, mambo yangu nikiangalia hayaendi. Nikasema hapana hapana. Hebu ngoja nifanye tu utaratibu wa kurudi kwenye nini? Kwenye familia. Sasa mawazo nilionayo na maamuzi niliyoyachukua, sitaki kushaurika tena.
Siwezi kukataa damu yangu, siwezi kukataa mke wangu. Nimeona nirudi kwenye familia kaka.
Nisikilize Mtunza, usikate tamaa. Endelea kupambana kwa sababu hata mimi kipindi naanza na mishangazi. Hivyo hivyo kidogo kidogo nilikuwa nasuasua. Bana juza. Wenzangu wanatumia mbinu gani? Nimepaka mikongo, nimefanya nini lakini bado. Nasema vipi?
Mke wangu. Sara. Mbona nakuita zaidi ya mara tatu, mara nne, uitiki? Kuna shida gani? Eh?
Unaenda kutoka?
Yeah, nataka nitoke. Mke wangu.
Unajua mimi nakushangaa mwanaume kwanza sikuelewi. Yes, hivi una mambo mengi mpaka mimi mwenyewe nashindwa kukuelewa. Kichwa, yani kila kukicha wewe na kikoti. Kwenye ndoa yako haya hapa yanakushinda. Ndoa ya wengine ndio utaweza. Kipindi unaanzisha mahusiano yao wewe ulikuwepo. Kipindi unachaguana mpaka kuoana wewe ulikuwepo. Haya baba, ongera.
Hivi, wewe mimi nikuulize kitu. Wewe unasema kina Kikoti. Yule ni ndugu yetu. Eh? Alafu ile cha kwanza ni familia. Eh? Hivi wewe unafurahia maisha wanaoishi wao? Kila siku kugombezana, kila siku kupigana. Eh? Wewe ndani mwako una amani. Eh? Wanakuja hapa wanakuta tunaishi vizuri. Eh?
Kuna amani gani humu ndani? Ya ndoa yako yeye anakushinda, ndoa zingine ndio utayaweza.
Hapana mke wangu.
Kamdishe ndoa ya watu.
Ngoja nikwambie kitu kimoja.
Nijenge nyumba mimi alafu unipige mangumi yako? Kweli?
Asa mzee sio.
Ingia ndani unipe hela au funguo, kipi kigumu kwako?
Basi fanya kitu kimoja, yeye amua na kuamua fungue sikupi kama nao mgambo kawalete. Maana sio muelewa bana. Ah.
Bangi au madawa ya kulevya mengine. Na mbafu. Namfuata mwenyekiti wa kitongoji, namfuata mgambo na mtendaji wa kata. Vyombo vyako utavikuta nje.
Kaka, kwa nilipofikia, nimeshaweka nadhiri. Sitaki tena kupoteza.
Ndio.
Mimi naona tu ni bora kabisa niachane na hizo mambo, alafu kama kitatokea tu chochote hapana. Nimeamua nirudi kwenye familia yangu. Nataka nirudi kwa mke wangu, nirudi kwa mwanangu, ikiwezekana nimuombe apologize mke wangu, basi mambo yaende. Lakini sitaki tena, yani sitaki tena kusikia masuala ya mishanga, sijui ya nini. Kaka, nishauri kwenye njia nazo kuomba.
Mtunza ni sawa, lakini katika maisha hakuna kitu ambacho ni chepesi.
Ni kweli.
Hakuna kitu rahisi kabisa kabisa kabisa. Kwa hiyo usifikiri tu kwamba utatoka na mshangazi wa kwanza wa pili utatoboa. Maisha yako tena vizuri. Sio, lazima uwaso. Lazima ujue jinsi ya kujicontrol mtoto wa kiume ndugu yangu, pambana bana.
Mimi kaka, ungenisikiliza na kunielewa, ingelikuwa mali sana. Mimi naomba tu nisikilize na unielewe. Kwa sasa nilipofikia, mimi nisikufiche, hapana.
Vipi labda wamekupa malazi?
Ile ni familia yetu. Sawa. Afu wale ni ndugu. Wewe mke Kikoti jinsi alivyo sasa hivi ni tofauti. Amekuwa mlevi. Eh? Wewe unafurahia maisha, yani mwanamke mwenzako ambao mlikuwa naye, yani pete na kidole, eh? Analewa. Unamkuta baa, wewe unafurahia hilo? Afu hapo unakuja unakula unachekelea. Kweli unafurahia hilo? Baadaye wewe ndio utakuwa mshauri.
Ulishaona ndoa toka lini ikashaulika? Wewe unaenda kuwashauri wale uliwafungisha ndoa? Wewe ndoa yako hapo unashauriwa na nani?
Naomba nikwambie kitu kimoja. Mimi ni mume wako. Na nitakiwa unisikilize kwa makini. Eh? Kila sababu unayozungumza humu ndani na kila nikiongea kila kitu chochote kile, hautaki kunisikiliza. Kumbe sababu ndio hiyo. Basi sawa. Mimi naondoka. Sababu na haraka.
Kawasalimia.
Tutakuja tuzungumze baadaye.
Hapana, sijapewa malazi lakini naomba tu nirudi kwenye familia.
Changamka ndugu yangu bana.
Na hapana, hapana.
Hebu nisikilize bana.
Mimi wewe nisikilize.
Nakuelewa kaka, nakuelewa, lakini kurudi kwenye hayo mambo tena hapana. Yaani nimeshajiwekea na nadhiri kabisa. Nataka sasa hivi nibadilike, nirudi kwenye familia yangu.
Basi
Sitaki tena laana ya mtoto, sitaki ya nini. Wewe kama kwenye maisha haya, wewe kaka endelea.
nisikize jambo moja.
Nisikufiche.
Wewe ni rafiki yangu.
Ndio.
Unajua mimi sitaji uteseke.
Ndio.
Sitaji upate shida.
Ni kweli.
Umeona eh? Mimi natamani kwamba tukikutana hivi na magari na kuongea maoni, unanigongea maoni, wa familia kama kawaida, unyama unyama ndio navyotaka. Sitaki ufedheheke. Hasa unapokuwa na maisha kama haya ndugu yangu, afu mimi nakupeleka sehemu ambazo kuna bahati, unagoma au unakataa, shida nini sasa ndugu yangu?
Kaka, kwa sababu wewe umeshatoka, labda unisapoti kwa njia nyingine, lakini sio tena ya mshangazi. Sitaki tena ise. Yaani sitaki kusikia. Mimi naomba tu nikwambie tu kwa sasa nilipofikia, nataka nirudi nyumbani. Nirudi kwenye damu yangu, nirudi kwa familia yangu basi. Ukiamua kunisapoti kama familia, nisapoti kwa njia unayoweza wewe.
Lakini sasa nataka nikushauri jambo moja tu.
Ndio.
Rudi kwenye familia yako kama unavyojua, lakini tambua kabisa kwamba familia huwezi kuilea bila pesa. Lazima uwe na pesa, uwe na misingi kama jina lako lenyewe lilivyo.
Ni kweli.
Sawa.
Ndio.
Sasa wewe endelea kalia huu pumbavu pumbavu, ujinga ujinga, si unakataa nini? Hamna kitu rahisi hapa duniani. Kila kitu lazima ukitolee jasho.
Ndio.
Kwa hiyo mimi nakushauri tu hivyo ndugu yangu.
Mimi nimekuelewa kaka.
Kidogo acha nikupatie vipesa kidogo vya matumizi.
Ndio.
Vika kuhifadhi siku mbili tatu bana.
Ah, nitashukuru sana kaka.
Unajua wewe ni familia.
Kwa hiyo utakuwepo mpaka lini?
Shika hii ndugu yangu.
Da, shukrani sana kaka.
Pata hata maji.
Shukrani sana.
Nimetoka Oman.
Mimi wala siendi kwa kote, wewe mwenyewe unajua naenda kazini.
Mimi unajua mpaka nashindwa kuelewa, basi nahisi labda Kikoti ni mke mwenzangu au Kikoti unataka umlete hapa niishi naye. Unajua sikuelewi. Yaani Niki sasa hivi Niki sikuelewi, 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 yaani Niki umekuwa ni too much humu ndani.
Sawa. Tarudi tuongee baadaye.
Usalimie.
Asubuhi njema mke wangu. Nakupenda sana.
Kaniletee mke mwenzangu Kikoti. Muone mwanaume mwenyewe ana haya. Haya, uwasalimie na umuite huyo Kikoti na lako je umlete humu ndani.
Nimetoka Oman, nimekula zangu mabata tu na maji mama.
Shukrani sana kaka.
Afu na jamaa mmoja hivi ananielewa kinoma.
Ndio.
Afu mimi sasa nikutana naye namkunjia hivi.
Sema kaka, mambo uachi, umependeza.
Oa. Sio hivi ni pete pete inaenda kujipanga.
Ndio. Ah, umependeza.
Mimi naingia mbali, naingia chaka tu chaka.
Ndio.
Natafuta mizizi. Unakaa kizembe ndugu yangu.
Kaka, mimi support yako najua nitaipata tu. Nitaipata kaka.
Yaani misingi sema unaniangusha sana mwanangu.
Kwa njia yoyote mimi najua support yako nitaipata, lakini nielewe.
Au sio?
Nisikufiche, nielewe tu kaka.
Basi ana noma.
Hamna noma.
Tutaonana tena ndugu yangu.
Shukrani sana kaka.
Pamoja sana.
Da, shukrani sana.
Ah, misingi.
Mungu abless.
Mtunzo huyo.
Oi, oi, oi. Shukrani sana.
Familia.
Haina noma kaka. Aisee, nakubali kaka. Aisee, shukrani sana.
Pamoja sana ndugu yangu. Poa poa.
Asante sana kaka.
Mwanangu sana huyo.
Haina noma kaka.
Poa poa.
Da, poa.
Haya.
I'm forgotten. And I say you can come back here for me. I'm forgotten. For everything you have done for me, I'm forgotten. And I say you can come back here for me. We can start again all over. I think that you do be okay. Na mie bado nakupenda. Kama ni ndoa mlipita again, say you come back.
Nakuona, karibu.
Mbona unatetemeka tetemeka?
Nitetemeke kwa lipi?
Wewe siku umejifanya wajanja na rafiki yako, mnanishushua, mnanichamba, mlizani sitakuona.
Oh, kwa hiyo kumbe ndo kilichokutoka kwenu kunifuata hapa kuja kuniongelea utungu, si ndio?
Niliwaacha kwanza, niliwaacha kiporo huko.
Kwa hiyo umekuja ukipasha. Haya, nataka ukipashe sasa hivi.
Wewe unajifanya sana mjeuri sana wewe. Wewe na rafiki yako yule mtoto ameshadata na mimi upo.
Kashada tata mimi naona hii, tuendelee.
Ananipenda na mimi nampenda. Upo.
Kabisa.
Ila ipo siku nitachokufanya wewe na rafiki yako.
Utanifanya lipi?
Mtajuta.
Nalisubiri hilo la kutaka kunifanya mimi.
Hey.
Umenielewa?
Yaani nakwambia wewe. Ipo siku
Aya, naisubiri hiyo siku ifike. Nione utanifanya nini.
muone mtu mwenyewe ovyo. Upo.
Auze kwa lipi? Na hilo kumu lilivyokuchomoka kaa, yani shoka, yani anakupeleka wapi huyo mwanaume?
Ili komwe ili ndo aliolipenda upo.
Nyewe mnaona wivu gani mimi kupendwa na yule mkaka? Mnaona wivu gani?
Kwa mkaka gani uliokuwa naye?
Yule mkaka handsome, analipa.
Nilikupa kila utakacho, kumbe kwako mimi danga. Ni dhambi, dhambi, umeniumiza mama.
Eti oh, mme kwio. Oh, lolo yangu. Kuku. Ndo utaniua. Bora ninywe zangu bia nianje zizimua. Wewe, la sana. Eti mme unakunywa bia, unaoga bia, unalala fresh. Ah. Eti mume wako anakutafuta. Na pombe atakuwa amewa nayo sasa.
Kwa hilo komu uliokuwa nalo hadi adati na wewe.
Komwe ni langu ndo maana alilipenda. Huwezi jua mpendea nini.
Nini?
Ila kumbuka tu. Nimewacha kiporo wewe na rafiki yako.
Tuachie.
Muone ovyo.
Muangalie kwanza na hilo domo lilivyompanuka tafikiri sufuria la kupikia wageni, miguu imekupinda kama mbuzi aliyopata ajali. Huna haya we dada.
Pumbavu sana. Maisha yako. Mme yanyu. Mbaya sana. Baby wangu mpya.
Irene. Irene.